Mume wangu, nakiri nimekosea, najiona nimetenda dhambi ya usaliti, nimevunja kiapo cha ndoa yetu. Naomba unisamehe, nisamehe mimi.
Kwa hiyo kama nisingefumania leo, ni lini ungekiri na kuniomba msamaha? Kama nisingejua ukweli huu unaoendelea unaonifanyia mimi, lini ungejutia na kuomba msamaha juu ya machafu yako?
Ni joto la ujana mume wangu lilinipitia, na vile ulivyokuwa safari, shetani ndipo alitumia nafasi ya kuandaa moyo wangu. Sikuona kuwa nakosea, nilichojali ni kutafuta nafuu ya mwili wangu. Ni mume wangu, naomba unisamehe.
Mimi nimekusamehe, nimekusamehe kwa moyo wangu wote, lakini nenda hapo ndani, chukua kila kilichokuwa cha kwako na urudi nyumbani. Nimekuacha, sio mke wangu tena, na nimekuacha kwa talaka 3.
Leo rafiki mkia wa fisi, rafiki amenisaliti, rafiki amenisnichi na kunipora furaha yangu. Oh, oh, oh.
Madobe, wewe ni rafiki yangu sana, na nilikuchukulia kama ndugu yangu wa damu, na kila nilipopata muda wa kufanya ibada sikuacha kulitaja jina lako na kukuombea dua. Na napopata wakati wa kukaa peke yangu kutafakari maisha yangu, nilifikiria pia na wewe kuhusu mazuri yako. Wewe ulikuwa kama kiungo katika maisha yangu. Wewe ni rafiki yangu sana. Kipi ambacho umekwenda kukifanya mzee? Au kuna kipi ambacho umekipata? Wanawake ni wale wale. Unachokipata kwa mke wako kila siku ndicho unachokipata kwa mke wangu. Au kuna tofauti? Eh? Sikiza ngombe. Mimi sitokupiga, sitomwambia mtu yoyote, sitohitaji fidia. Nitakuachia uondoke zako. Ila tambua ya kwamba kila kitu kina gharama mzee. Na juu ya hili, hizo gharama utazilipa wewe.
Martin.
Ondoka.
Leo rafiki mkia wa fisi, rafiki amenisaliti, rafiki amenisnichi na kunipora furaha yangu. Oh, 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 oh. Tukiacha yote tisa, tukiacha moja 10 ndo inakuja baada ya kunsaliti.
Ningekuwa nimelewa ningesema pombe, na kama ningekuwa nimevuta basi ningesema bangi, na laiti kama ningekuwa nimekula basi ningesema unga. Sasa nina kitu gani cha kusingizia? Kama mwanamke na mimi nina mke wangu nyumbani, na kama ni wanawake wapo wengi barabarani, kitu gani kilichonikuta mpaka nikatembea na mke wa rafiki yangu? Ah, nimemkosea sana Martin. Alafu ni afadhali ningekuwa nimetembea kwa muda mrefu, lakini ni siku 7 tu. Siku 6 zote zilienda vizuri, lakini leo siku ya 7 ndo nimefumwa na mke wa rafiki yangu. Aibu gani hii? Nitaiweka wapi sura yangu mimi? Na yule mwanamke mpumbavu kweli yani. Kwa nini hakujua kama mumeo anarudi leo? Ah, ameniponza.
Sijui nimlaumu nani kwa haya nayopitia, nayopitia, nayopitia. Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza. Naumia, oh, naumia.
Mume wangu, mbona sikuelewi? Una matatizo gani? Hmm? Maana nimejitahidi, yani nimefanya kila kinachowezekana kufanya. Nimefanya kila jitihada mume wangu, lakini mnara haupandi. Aliyelala ni kama mtu ambaye amekufa na hawezi kunyanyuka tena.
Mke wangu, hii hali humtokea kila mwanaume hapa duniani, japo si mara zote, lakini karibu wanaume wote hutokea, na inaenda mtu anakuwa sawa tu.
Lakini mume wangu, mimi sijakuzoea hivyo. Tumeishi hapa ndani kwa miaka mingi sana, yaani haujawahi kuwa na hiyo tofauti hata siku moja. Kwa nini leo? Au labda ishie kutokea huko nyuma kabla.
Hapana, nakumbuka ishawahi kumtokea rafiki yangu Banoge, lakini yeye alivyolala asubuhi kila kitu kilikuwa sawa.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba kila kitu kitakuwa sawa mume wangu?
Baada ya kupumzika, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Mnara utasimama tena na simu itaweza kupokea mawasiliano kama kawaida.
Basi sawa, acha nikuache mume wangu upumzike, si ndio?
Sawa mke wangu, nakupenda, nakupenda pia.
Nakupenda.
Naivumilia, yatapita one day. Matatizo ya dunia yatakwisha one day. Nai yatapita one day. Vumilia nai yatapita one day. Nai nai.
Madobe, lakini hakuna chochote kinachoendelea. Yaani unaniangalia tu. Au labda basi ungejaribu kumpigia hata rafiki yako ukamuuliza yeye alitumia njia gani kuweza kuutibu mguu wake.
Banoge alishatokomea nchi za nje huko. Alienda kutafuta maisha. Hata hivyo sina mawasiliano naye. Sasa yani hapo kiukweli hata sijui itakuwaje.
Hujui itakuwaje? Yaani hujui itakuwaje kivipi Madobe? Kwa sababu ni unazungumza kama vile tatizo unalijua, umerelax kabisa, ni mimi sijui itakuwaje. Yaani kivipi vipi yani mimi sijakuelewa.
Hapana mke wangu. Mimi mwenyewe hata sijui kwa nini imekuwa hivi. Yaani sijui chochote kile mke wangu.
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Hii hali sio ya kawaida. Isije labda unalijua tatizo unashindwa kuniambia. Mimi ndo mke wako. Kama kuna kitu chochote kinakusibu inabidi uniambie. Sio unakaa unanificha ficha tu hapa.
Madobe, kwani unavaa unaondoka? Nimejaribu kufanya kila nilivyoweza, lakini hamna kilichotokea. Sasa kama ulikuwa unajua na matatizo, kwa nini sasa umekuja kwangu?
Zuena, hata mimi sijui kwa nini inakuwa hivi hali. Yaani mwenyewe hapa najishangaa. Kwa nini?
Huenda kweli sio makosa yako, ila mimi ningeshauri utafute tiba. Sasa utabaki hivyo mpaka lini?
Asante kwa ushauri.
Naomba unisikilize kwa makini. Haya niliyokueleza ndo msingi na mwongozo wa maisha yako kuepukana na haya matatizo yanayokuandama, ili uweze kupona na uondoke kwenye maumivu ambayo unayapitia kwa kipindi hiki na kudharaulika ndani ya ndoa yako. Basi inabidi umfuate huyo kijana mwenzako, rafiki yako, nenda kamlilie, muombe samahani. Ndio tiba na kupona kwako, kwa sababu umemfanyia ubaya mkubwa mno kwenye hii dunia. Sio jambo jema. Ukipuuza na ukidharau maneno ambayo mimi nakueleza saa hizi, basi utaharibikiwa kwenye hii dunia na hapa mtaani kote. Wanawake wote watakuona ni kijana wa ovyo, kijana usiyekuwa lijali. Watakunyoshea vidole kitu ambacho hakipendezi. Nenda. Nanda kule mwana baba, nanda kule, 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 nanda kule mwana baba, nanda kule.
Martin kaka.
Hivyo unajua kama sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Labda mimi nikukumbushe kitu. Mimi ni mwanaume tofauti sana, na ni mwanaume ambaye nimekamilika. Katika maisha yangu sikuwahi kutamani mwanamke wa mwanaume mwenzangu, wala sikuwahi kula haki ya mwanaume mwenzangu. Lakini wewe mzee ni wa ajabu sana. Mwanamke wangu mimi, posa nitoe mimi, mahari nitoe mimi, shughuli nzima yote ya kusababisha harusi inatimia nimetoa mimi. Namna kitu ambacho ukijui. Wewe ndio ulikuwa karibu sana na mimi. Hata kombe tulikula pamoja. Na wewe ndio ulikuwa unachangisha michango, unatuma message za vikao. Alafu leo hii mzee unakuja kutembea na mke wangu. Hivi kwenye akili yako linakuingia vizuri? Eh? Unaona ni sawa?
Ndio maana niko hapa kaka, tuyazungumze. Muungwana akivuliwa nguo basi uchutama. Tafadhali sana kaka.
Kwa hiyo unatakaje? What do you want?
Naomba unipe tiba ya mguu wangu. Mguu wangu unashindwa kupiga hatua kabisa. Kaka, mambo ni magumu kupita kiasi. Napitia wakati mgumu mno, nateseka. Naomba msaada wako kaka, tafadhali sana.
Unataka tiba ya mguu wako, alafu ukishapona unaendelea kutembea na wake za watu.
Ah, hapana, hapana kaka, hapana. Ili nalopitia hakika ni somo tosha kwako. Yaani nimejifunza na daima sitoweza kulisahau somo hili. Hivyo nitalizingatia maisha yangu yote. Haki ya Mungu kaka.
Sasa mimi naomba ili somo kama inawezekana liandikwe hata kwenye vitabu, watoto waanze kufundishwa toka darasani la kwanza mpaka la saba, waelewe kwamba mke wa mtu ni mbaya sana, au mpenzi wa mtu ni mbaya sana. Ikiwezekana unaweza ukachukua hayo uliokuwa nayo ukayapeleka pale makumbusho, ukayaweka, hata watalii wakipita wao wanajifunza kupitia wewe. Ila mimi hapa binafsi yangu kusamehe hili abadani asilani, sio kirahisi kama unavyochukulia.
Kaka Martin, tafadhali sana. Kaka Martin. Kaka Martin.
Vipi mume wangu, kuna chochote ulichoambulia huko?
Kaka Martin. Tafadhali naomba unipe sikio kaka. Nateseka. Please, naomba please. Yani tafadhali sana kaka, naomba unisikilize, tafadhali naomba unisikilize. Kaka, mimi na mke ambaye kuna muda anahitaji haki ya ndoa. Kuna wakati na kila wakati anahitaji haki yake ya ndoa kaka. Pia na mke ambaye anahitaji kuitwa mama. Mimi hapa kaka, mimi ndo baba sasa. Ndo. Lakini napitia magumu kaka, naomba msaada wako tafadhali. Najuta, najuta mimi.
Hebu nyanyuka sasa, naomba unisikilize
Kaka, masikio na macho vyote viko hapa kukusikiliza.
na unielewe. Unataka tiba ya mguu wako. Kama unataka tiba ya mguu wako, unatakiwa umfate mke wako na umwambie ukweli wote kuhusiana na hili jambo. Mke wako ndiye atakayekutibu matatizo yako, wala sio mimi. Na unielekeze, usinifiche hata kidogo. Weka wazi kila kitu, weka bayana. Nataka kujua Umetembea na mke wangu siku ngapi?
Siku 7 hazijazidi hapo, siku 7.
Kwa hiari yake, bila kulazimishwa na mtu yoyote. Baada ya kumwambia ukweli mke wako, na yeye anatakiwa aje kulala na mimi, kutembea na mimi siku 7.
Siku saba.
Martini,
Baada ya hapo nitamwelekeza nini afanye kuhusu kukutibia wewe, na utapona, utakuwa poa.
Sijui nimlaumu nani kwa haya nayopitia, nayopitia, nayopitia.
Bye.
Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza. Naumia, oh, naumia. Yani sasa hivi silali na kupona imekuwa mtihani. Asa nitamwambia nini? Naumia, tamaa imeniweka gizani. Asa hivi nitacheka na nani? Rafiki hatuelewani, yani naumia. Siku saba, siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba, oh, zimekuwa mtihani.
Mbona nakuuliza mume wangu na umenikalia kima unijibu? Usilie mume wangu. Kila kitu kitapita, na hata hili pia naamini litapita.
sijafanikiwa chochote kile, sijafanikiwa naye. Unajua mimi nalia kwa sababu yako, nalia kwa sababu sijui nitapona lini. Nalia kwa sababu najua hutaweza kunivumilia, na mwisho wa siku utakuwa na mwanaume mwingine. Najua.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Yaani mimi siwezi kukufanyia hicho kitu hata siku moja. Wewe ndo mwanaume wangu na wewe ndo una haki na mimi. Nilisha hapa kuwa na wewe kwenye shida na raha, kwenye kila kitu. Mimi ndo ubavu wako, mimi ndo shida yako, wewe ndo raha yangu. Hata hili pia naamini litapita, tutapambana nalo tu mume wangu.
Naivumilia, yatapita one day. Matatizo ya dunia yatakwisha one day. Nai yatapita one day. Vumilia nai.
Asante kwa kila kitu mke wangu. Maneno yako yananipa nguvu na faraja ya kupambania tatizo langu. Nitapata tu njia ya kulitatua hili.
Hakika tutapata njia mume wangu, tusikate tamaa.
Amina. Napenda, napenda.
Nakupenda pia. Yaani nimekuita sana shemeji yangu. Yaani naita toka kule shemeji shemeji shemeji, naona hata haunisikii. Yaani umeongoza mbele tu unakuja kunisikia hapa.
Shemeji yangu naye, dunia ina mambo mengi sana ya kufikirisha, ina mengi ya kutafakari. Unajua kichwa bila mawazo ni sawasawa na peni ambayo haina wino, huwezi kuandika kitu chochote.
Ni kweli kabisa shemeji yangu, kwa sababu sasa hivi mambo ni kasi. Yaani mambo ni moto. Kila ukipiga hatua inatakiwa uongeze na hatua nyingine ili kuweza kukamilisha mwendo.
Lakini kingine pia ni kushukuru sana shemeji yangu, zile dawa ulizonipatia. Naona kidogo tumbo langu lina afadhali sasa hivi, nashukuru Mungu.
Ni kwa sababu uliamini naye na ulizipokea dawa zangu kwa moyo mmoja, ndio maana imekuwa rahisi wewe kupona. Na hiyo ndo siri ya wewe kupona kwako. Amini hivi. Unajua bila shaka kila kitu kipo sawa sasa hivi.
Hapana. Mume wangu mimi ana matatizo.
Ana matatizo gani? Matatizo gani? Hivi nyinyi wanawake mna nini nyinyi? Yaani mambo ya nyumbani unataka kuja kuweka hadharani hapa. Ili iweje sasa? Unataka kunizalilisha, si ndio?
Hapana mume wangu, lakini mimi simemwambia tu rafiki yako kwa kuwa najua kabisa huyu anajua dawa nyingi za mitishamba. Kwa hiyo it means kwamba hata kama una tatizo anaweza akakusaidia. Kuna ubaya jamani?
Hata kama huyu mimi ni mwanaume mwenzangu, sawa, nitakutana naye, nitamwelekeza na hilo tatizo tutamaliza kiume.
Basi ya sawa, yaishe. Nisamee mume wangu. Shemeji, mimi nawaacha.
Haya, uwe na siku njema.
Ah, ndugu yangu Martin.
Kama utachelewa kufanya maamuzi ndani ya siku 7, basi kaa ukijua hutopona tena.
Siku saba, siku saba, siku saba, siku saba, siku saba, siku saba.
Mwisho wa siku hakuna faida yoyote niliyoipata. Chomeka chomeka, nimechomeka kwenye moto. Angalia sasa hivi mimi naugua tu maumivu. Nimeambulia tu maumivu.
Rafiki yetu elewani, yani naumia.
Nateseka mimi.
Siku saba, siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba, siku saba. Oh.
Asna, afadhali nimekuona wewe mwanamke uliyekuja kwenye maisha yangu na kuniangamiza.
Kukuangamiza kivipi tena Madobe?
Na ikawa hujui, si ndio? Unajua Martin, mimi ni rafiki yangu, tena rafiki yangu wa muda mrefu sana. Sikuwahi kujua kwamba Martin ana michezo ya hatari kiasi kile. Wakati huo wewe ni mke wake na hukuniambia kwamba Martin ana michezo ya hatari. Kwa nini hukuniambia?
Unajua mpaka sasa hivi sijakuelewa unamaanisha nini.
Asna, ina maana hujui kilichonikuta mimi?
Mimi sijui. Wewe unafahamu kilichonikuta mimi?
Kwani kimekukuta nini?
Kama wewe ufahamu kilichonikuta mimi, hata mimi sifahamu kilichokukumba wewe.
Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza.
Nasemaje?
Naumia, naumia.
Pole sana Madobe. Ili ni geni kwangu. Nilimjua mume wangu, lakini sikuzijua silaha zake zote.
Kiukweli kwa hicho ulichonieleza ni dhahiri shahiri Martin amezamiria kabisa kuniangamiza. Kama ameweza kumpa mke wake talaka, mwanamke ambaye anampenda katika maisha yake yote, ingalikuwa mimi digidigi tu kwake, ni kunitesa tu.
Madobe, mimi kiukweli mwenzio hapa nimechanganyikiwa. Na hapa nilipo nimeshafanya maandalizi yote. Nahitaji kwenda nyumbani kwa mama nikapumzisha akili yangu.
Ni afadhali wewe unaenda kupumzisha akili yako. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani maskini. Nateseka tu.
Mimi hata sina cha kukujibu. Kama pingu ya dhambi imetufunga wote. Wewe ni mwanaume, wewe pambana na mwanaume mwenzako. Wacha mimi niende.
Sina cha kukusaidia eh?
Rafiki, rafiki wa kweli ni moyo wangu, haujawahi kunichiti mimi wala kuniumiza. Leo rafiki mkia wa fisi, rafiki amenisaliti, rafiki amenisnichi na kunipora furaha yangu. Oh, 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 love.
Kiukweli sina namna nyingine zaidi ya kuzungumza ukweli unaotakiwa, la sivyo naweza kuharibu maisha yangu kabisa.
Tukutane kwenye siku saba, siku saba, oh saba, siku saba. Yeah.
Nakusikiliza mume wangu.
Nimekuita hapa, kuna jambo naomba tuzungumze.
Nakusikiliza.
Unajua matatizo ya haya yote chanzo ni mimi.
Kivipi? Yani chanzo ni wewe?
Leo nimeamini kwamba shetani ana nguvu sana akiwa katika mamlaka yake. Unajua katika hii dunia kuna mambo mengi sana ya kujifunza, hususan katika ndoa. Nimeamini kwamba kweli mke wa mtu ni sumu, na shetani ni kiumbe cha kukiogopa sana katika haya maisha. Mke wangu mimi shetani alinipitia mpaka mimi hapa, yani mimi nikajikuta natembea na mke wa Martin
Sijui nimlaumu nani kwa haya ninayopitia, ninayopitia, ninayopitia.
mpaka hivi, mpaka kutufumania. Na Martini yeye ndiye aliyosababisha mpaka mimi mguu wangu mpaka sasa hivi hautembei, ni kwa sababu hiyo ya kutembea na mke wake. Mke wangu
Sikiza nikwambie kitu Madobe, usitake kunichanganya. Sijakuelewa neno hata moja. Hebu rudia.
Siku saba, siku saba.
nilikuwa na mahusiano na Asna, na mpaka sasa Asna ameshapewa talaka baada ya kufumaniwa na mimi, na mimi ndo kama hivi jogoo hapa ni mtungi. Hivyo nimeona sina budi nije kukwambia ukweli, mke wangu. Nije kukwambia ukweli, nije kukwambia ukweli, nije kukwambia ukweli.
Ndo ukweli wangu mke wangu. Basi na mke wangu.
Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza.
Ukome na usije ukasubutu kunigusa tena.
Naivumilia, yatapita one day. Matatizo ya dunia yatakwisha one day. Nai yatapita one day. Vumilia nai yatapita one day. Nai nai yatapita one day. One day yatapita one day. Naivumilia, yatapita one day. Matatizo ya dunia yatakwisha one day. Nai yatapita one day. Vumilia nai yatapita one day. Nai nai yatapita one day. One day yatapita one day.
Kumbe Danai. Habari bwana, karibu.
Hapana, siwezi kuingia ndani na haraka kidogo. Unaweza ukaniitia Asna?
Asna. Kwani hamkuzungumza chochote?
Hapana, kwa sababu kila nikijaribu kumtafuta kwenye simu naona kama simpati. Ndio nikaona bora je kumuulizia.
Ah. Hapo sasa ndo siwezi kuelewa kwa nini dada Asna hapatikani. Ila mimi ninachojua dada Asna kasafiri.
Amesafiri? Yaani anasafiri vipi na mimi hajanipa taarifa? Kasafiri lini?
Ah, safari yake naona imekuwa ghafla. Sasa sijui ana matatizo gani.
Sawa, hamna shida. Mimi nitaendelea kumtafuta kwenye simu.
Sawa, wewe vipi au kuna shida?
Hamna tatizo. Mimi naenda.
Sawa, karibu. Da.
Mume wangu amenieleza ukweli wa kila kitu kinachoendelea. Hata baada ya wewe kuamua kufanya maamuzi ya kumwacha mke wako baada ya kuwafumania.
Unajua Madobe na aliyekuwa mke wangu wamenilipa ubaya ambao mimi sikuwahi kuwatendea. Hii imeniumiza sana.
Pole sana Martin.
Asante.
Lakini sasa kwa nini mimi hukuniambia? Yaani kwa nini hujanijulisha mapema na mimi nikajua kinachoendelea?
Kama ningeanza mimi kukufuata na kukwambia hili swala, nafikiri kungekuwa na madai ya vithibitisho kwa hizi tuhuma ambazo ningekupa. Lakini nikajua muda utafika na Madobe atakwambia yeye mwenyewe, na huyo ndiye utamwamini kwa haraka kuliko mimi au mtu mwingine yoyote.
Kiukweli Madobe amenivua nguo. Yaani Madobe amejua kunidhalilisha. Kwa nini lakini kaamua kunifanyia haya yote? Mbona ni mwanaume ambaye nilimpenda, nikamjali, nikamheshimu. Nilifanya vitu ambavyo nitakuwa kuwa kama mwanamke. Yaani nilikuwa ni mwanamke bora kwake, si bora mwanamke. Lakini mpaka hapa tulipofikia, kauvunja moyo wangu pakubwa sana.
Sio wewe tu. Mimi Madobe ni rafiki yangu.
Tuliheshimiana sana, tulipendana, tulifanya vitu vingi. Leo hii sijui amekuja kuingiwa na jini gani, anakuja kutibua kitu ambacho yaani sikutegemea for real.
Sikuwahi kutarajia kama Asna anaweza kunifanyia hivi. Asna ambaye tulishawahi kuishi maisha ya shida na raha. Asna ambaye huyo huyo ni rafiki yangu, tumetoka utotoni mpaka hapa tulipofikia. Tumefanya mambo mengi sana mimi na Asna. Yaani Asna hakupaswa mimi kunilipa haya ambayo ananilipa. Asna alipata wapi ujasiri wa kwenda kutembea na mume wangu?
Lakini hata hivyo mume hajakueleza kila kitu. Nenda kamwambie akwambie ambacho hajakueleza.
Ina maana bado hajamaliza hadithi yake.
Kuna kakipande hapo amekiacha, na hii ni kwa ajili yake. Kama hatofanya hivyo, basi ndio itakuwa hatopona tena, itakuwa mazima.
Kwa hiyo mimi natakiwa nikakae kwake ndani ya siku 7.
Ndivyo anavyotaka.
Na wewe je, ndivyo unavyotaka? Kwa hiyo mimi ndo naenda kulipa makosa yako.
Naye mke wangu, ni kwa ajili ya ndoa yetu. Kama sitopata dawa, mimi sio kitu kabisa kwako. Na kama sitopona, hautopata haki yako ya ndoa, mke wangu.
Madobe, nilikuheshimu kama mwanaume wangu, wewe nikakuheshimu, nikakupa kile heshima ambayo mwanaume anastahili kupewa. Yaani ilikuwaje mpaka ukaenda kutembea na mke wa rafiki yako? Ilikuwaje?
Najutia dhambi zangu. Katika wanaume wajinga na wapumbavu hapa duniani, basi mimi ni namba moja.
Na hakika wewe ni mpumbavu. Mwanaume mwenye akili zake timamu hawezi kuuza haki ya mke wake kwa mwanaume mwingine.
Nafanya hivi kwa sababu sina chaguo. Nimezunguka kote mke wangu, kusini, mashariki, kaskazini hadi magharibi, lakini huko kote wameniambia tu nirudi kule nilikofanya ubaya. Kweli ubaya ubwela, mke wangu.
Kama ni hivyo, basi hata mimi sina chaguo. Lakini huu ubaya uliopandikiza Madobe utakutafuna. Madobe, utakutafuna.
Naivumilia, yatapita one day. Matatizo ya dunia yatakwisha one day. Nai yatapita one day. Vumilia nai yatapita one day. Nai nai yatapita one day. One day yatapita one day. Siku saba, siku saba.
Kama ikitokea natakiwa kueleza maumivu nilionayo moyoni, basi itakuwa ni ngumu mno kumwaminisha mtu namna ninavyowaka na kuungua ndani ya moyo wangu. Moyo huu umechanika vipande vipande, unaweza kuhisi maumivu yake. Mume wangu amemsaliti rafiki yake na kutembea na rafiki yangu, rafiki niliyekuwa naye shule ya msingi na sekondari pia. Tulisoma kwa pamoja, tulifanya mengi tukiwa pamoja. Hatukuwahi kupotezana hata siku moja mimi na Asna, na wala hatukuwahi kutengana. Ni rafiki ambaye tulishibana sana.
Siku saba, siku saba.
Kama hiyo haitoshi, eti mimi natakiwa kwenda kulipa deni la mume wangu.
Nilale na rafiki yake kwa siku 7 kama yeye alivyolala na mkewe ambaye ni rafiki yangu kwa siku hizo hizo 7. E Mungu wangu, hiki ni nini sasa? Niliapa baada ya kuolewa sitoisaliti ndoa yangu kamwe, na wala sitokaa nikamsaliti mume wangu. Lakini leo hii mume wangu ndiye aliyenifanya mimi nivunjike moyo kwa kiasi kikubwa. Madobe, Madobe. Kwa nini? Kwa nini mume wangu? Kwa nini? Kwa nini haya yote Madobe? Kwa nini Mola yangu mwenzi? Madobe. Nilikupenda mume wangu, kwa nini? Kwa nini? Kama sura yangu mimi nai. Samahani shemeji, naweza nikakuuliza kitu?
Unaweza ukaniuliza.
Kwani kuna ulazima wowote wa kushiriki chochote mimi na wewe?
Kwa sababu yake kuna ulazima.
Sasa wewe una utofauti gani kati ya wewe na rafiki yako?
Tofauti ipo.
Ipi?
Yeye alianza, mimi namaliza.
Lakini mimi sina hatia. Yaani kwa nini mnataka kuniingiza kwenye vitu ambavyo mimi havinihusu?
Unafikiri ni nani mwingine ambaye anaweza kuwajibika zaidi yako wewe? Nai, dawa ya moto ni moto. Kama yeye alifanya na mke wangu, na mimi nahitajika nifanye na mke wake. Na hii ndio itakuwa tiba ya tatizo lake. La sivyo.
Lakini mimi siwezi kuisaliti ndoa yangu.
Lakini mume wako alisaliti ndoa yake. Na tena kuonyesha ubinafsi, amekuruhusu wewe uje kukaa kwangu siku 7. Kuonyesha kwamba hakuwa na mapenzi na wewe, wala kufikiria mara mbili, wala kujiuliza. Anachofikiria ni kupona tu, wala hajali kuhusu wewe.
Kwa unataka kusema nini Martin? Kwamba mume wangu mimi hanipendi?
Ongea na moyo wako, kwa sababu katika hali ya kawaida hakuna mwanaume ambaye anaweza kuuza haki ya mkewe kwa mwanaume mwingine.
Tamaa imeniweka gizani, asa hivi nitacheka na nani? Rafiki hatuelewani, yani naumia. Siku saba, siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba, oh, zimekuwa mtihani.
Unaweza kwenda,
Lakini kivipi sasa?
kwa sababu naona kilichokuleta hapa umeshindwa kukifanya. Sioni sababu ya wewe kuendelea kubaki kwangu.
Jamani. Na vipi kuhusu mume wangu? Atapona?
Mume wako kama ataoa mwanamke mwingine na kamruhusu akaja kukaa kwangu ndani ya siku 7, atapona. Lakini kama haitokuwa hivyo, timizi kwamba tatizo lake litakuwa sugu. Yaani milele ataendelea kuwa hivyo hivyo, vitu vingine vyote ataendelea kuona kwenye video.
Lakini Martin, kwa basi na huruma. Yule ni rafiki yako. Yaani hujaona adhabu nyingine ya kumpa mpaka adhabu ya kutembea na mke wake kweli?
Yeye pia hajaona sababu ya mimi kuniumiza mpaka kutembea na mke wangu.
Lakini sasa mimi sihusiki vyovyote. Yaani kwa nini mnaniingiza kwenye dhambi ambazo si zangu?
Naye ndio maana nimekuruhusu. Wewe nenda nyumbani. Alafu yeye mume wako atamalizana na dhambi zake.
Take your bag and go.
Sasa huku ninakwenda kufanya nini? Mwanaume mwenyewe ndio hivi tena. Mguu wake umeshasinyaa tayari na hauwezi kupiga hatua yoyote ile. Lakini kwa nini mimi najali kuhusu yeye wakati yeye hakujali chochote kuhusu mimi? Huyu mwanaume ni mshenzi, na kama yeye aliteleza, basi mimi naanguka kabisa.
Rafiki, rafiki wa kweli ni moyo wangu, haujawahi kunichiti mimi wala kuniumiza. Leo rafiki mkia wa fisi, rafiki amenisaliti, rafiki amenisnichi na kunipora furaha yangu. Oh, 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 tukiacha yote tisa,
Wewe naye vipi bwana?
Nipo tayari.
Uko tayari?
sijui nimlaumu nani kwa haya nayopitia, nayopitia, nayopitia. Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza. Naumia, naumia. Yani sasa hivi sili silali na kupona imekuwa mtihani. Asa nitamwambia nini? Naumia, tamaa imeniweka gizani. Asa hivi nitacheka na nani? Rafiki hatuelewani, yani naumia. Siku saba, siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba, oh, oh, zimekuwa mtihani. Oh, oh.
Ina maana begi langu ndo limeibiwa?
Ni bora ungeibiwa begi mke wangu kuliko ulivyoibiwa haki yangu.
Madome, unafanya nini hapa?
Naye mimi hata sijui nafanya nini hapa. Sijui, nimejikuta tu niko hapa. Naomba tuondoke nyumbani mke wangu.
Unaumia eh?
Martin.
Tafadhali acha.
Kwa hiyo unadhani ukimchukua mkeo ndo utabadilisha ukweli kwamba rafiki yako ametembea na mkeo?
Martin, tafadhali.
Madobe, unanitia hasira sana wewe mzee. Hujui tu jinsi ninavyokuchukia. Alafu acha kuzunguka zunguka hapa. Kama unaona uelewi, mchukue mkeo ondoka naye. Alafu na mimi nitaondoka, nitaenda mbali, hautoniona tena.
Usifanye hivyo. Martin rafiki yangu, usifanye hivyo. Unajua mimi nilikuwa napita tu hapa, nikakuta begi la mke wangu limekaa pale. Nikasema ngoja nilichukue begi la mke wangu nifanye tu hisani, ndo nikaa tu nimefanya hisani, lakini mke wangu naye, mke wangu, chukua begi lako ili hapa, chukua begi lako.
Begi lishafika kwa mhusika, unasubiri nini hapa?
Mimi naondoka mke wangu. Naomba uwe huru katika hili, kwa sababu mabaya na machafu kwa haya yote sababisho ni mimi hapa. Mimi sikujali hata chembe ya huruma kwa mke wangu. Sikujali hata thamani, hata kujali utu wa mke wangu mimi sikujali. Kwa hiyo mke wangu wewe kuwa huru tu, kuwa huru tu. Haya yote mimi ndo nimesababisha. Na sina yoyote wa kumlaumu. Kumlaumu naye hakuna. Kwa hiyo enjoy tu naye.
Leo rafiki mkia wafisi, rafiki amenisaliti, rafiki amenisnichi na kunipora furaha yangu. Oh, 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 love.
Vipi, unanichukia?
Hapana. Mimi namchukia mume wangu kwa sababu yeye ndo amenifanya mimi kuwepo hapa.
Na vipi kuhusu mimi?
Wewe umefanya kile kinachostahili kufanya.
Sawa. Nimefurahi kusikia hivyo. Na unadhani tutaonana tena?
Mungu akipenda, tutakuwa pamoja tena.
Simaanishi kuwa hapa tena lakini.
Hata mimi pia simaanishi kuwa pamoja na wewe kitandani tena.
Siku saba, siku saba, siku saba.
Haya. Sasa hii ni dawa. Ni dawa ya unga ambayo utampelekea mume wako, utamchemshia kwenye maji ya moto au chai, atakunywa. Nyingine kidogo utamwekea kwenye maji ya kuoga. Nyingine utampaka sehemu zake za siri. Na hakikisha anafanya hivyo siku 3. Dawa hiyo inaitwa Ikangarombo.
Siku saba, siku saba.
Rombo ngakai, kama wakisema rudishe kwa nyuma. Ikangarombo, Rombo ngakai.
Mon chicken, how are you? Don't you miss chips? Oh, rice. Kipendelea sana mchele, mkila sana mchele, baadaye na mimi nawapiga nyinyi na mchele. Haya, mambo ya asubuhi asubuhi. Nai, mbona umerudi tena? Umefukuzwa? Unataka kuniambia nayo una ujauzito? Ujauzito huu ni wa kwangu? Siku 7. Wazee hawajakosea kuweka honeymoon siku 7. Hii imejipa hii.
Yaani wewe kinakufurahisha kitu gani hapo? Wakati unajua kabisa tumeshaharibu.
Hatujaharibu naye, tumetengeneza. Na huyu mtoto atakuwa alama tosha, kumbukumbu ya Bwana Madobe. Na hii itamtesa miaka yake yote. Yote hatosahau.
Lakini hilo sio lengo letu.
Mambo mengine huwa yanatokea tu. Wewe unafikiri mimi kuachana na mke wangu kirahisi rahisi kiasi kile ilikuwa ni mpango wangu? Ilikuwa ni malengo yangu mimi kumwacha?
Kwa unataka kusemaje? Yaani unataka kumaanisha nini kwamba yaani unataka kumchukulia kila kitu?
Kama inawezekana na wewe mwenyewe ukiridhika, mimi niko sawa.
Martin, usilichukulie hili jambo ni jepesi kiasi hicho. Sikuwahi kukupenda wewe, wewe hukuwahi kunipenda mimi. Tunaishije?
Tabia zako njema ndizo zitakazofanya wewe uishi na mimi. Unajua mara ya kwanza nilivyokuona na hizi siku 7 ambazo tumeishi, nimegundua wewe una thamani kubwa sana zaidi ya almasi. Na nitakulea na kukuheshimu na kukutunza kama dhahabu katika maisha yangu. Nitakutunza kama mboni ya jicho langu. If you agree wewe kuishi na mimi.
Siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba.
Unamaanisha?
Kwa ajili yako pamoja na mtoto wetu aliye tumboni.
Karibu.
Siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, siku saba.
Hii ndo dawa na tiba ya tatizo lako.
Natumia vipi sasa?
Tulia. Acha papara.
Sawa, nakusikiliza mke wangu.
Hii dawa mimi ndo nina utaratibu wote jinsi gani inatumika. Kwa hiyo basi inatakiwa uwe makini sana kunisikiliza. Kwa sababu mimi sasa hivi ndo nimeshika kwenye mpini, wewe umeshika kwenye makali. Ukijitikisa kidogo tu nakukata. Na itakulazimu kufanya kile ambacho mimi nakitaka ili nikutibu.
Sawa. Mbona unaanza kunitisha mke wangu? Unataka nifanye nini?
Wala sikutishi Madobe. Tatizo ni kwamba nilikupenda sana. Nilikujali, nikakuheshimu, nikakuweka ukawa katika daraja la juu kabisa. Lakini wewe uliendekeza tamaa zako za usaliti na kwenda kuivunja ndoa yetu kwa mikono yako miwili. Kwa mimi nilikaa nikabweteka hapa ndani kwa kudhani kwamba niko peke yangu na umeridhika na mimi tu. Kumbe macho yako yako juu juu kama panzi.
Yaliyopita si ndio ile mke wangu.
Na mimi hayo yote nilishakiri makosa yangu na kukuahidi kwamba sitorudia tena.
Umeshachelewa sana Madobe. Yaani kwa sasa mimi sio yule naye ambaye ulimzania wewe. Huyu ni naye ambaye umemsaliti wewe, na usaliti umeuanzisha wewe mwenyewe. Inabidi ukubaliane na matokeo. Kwa hiyo basi, ninachokitaka hapa ni wewe kuiandika talaka yangu tu na si vingine.
Talaka?
Tena kwa haraka sana. La sivyo, nitaondoka na hii dawa na utamtafuta mtu wa kwenda kukutibu.
Bwana, mimi siwezi kuandika talaka. Mimi siwezi kumwacha mwanamke ninayempenda katika maisha yangu. Liwalo na liwe, siwezi kutoa talaka.
Umeshachelewa Madobe. Mimi sio mkeo tena. Nilikuwa mkeo kabla ya kunisaliti. Na ninafanya hivi vyote ni kwa sababu yako na ni faida yako pia ili wewe upone. Alafu mbona wanawake wako wengi? Utaoa mwanamke mwingine utaenda kumsaliti mbele ya safari. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe kukaa hapa kuendelea kukupa majukumu ya kuendelea kulea mimba mwanaume mwenzio.
Naye una mimba?
Sio mimba tu. Nina mimba ya Martin. Sikwenda kucheza mdumange kule. Nilienda kulipa malipo ya usaliti wako. Na yule jamaa wala sio mnyonge kitandani kivyo unavyodhani wewe. Ni mtu ambaye amekula ameshiba vizuri. Kwa haya ni matunda ya usaliti wako ulioanzisha.
Lakini naye mbona Martin sasa kanifanyia hivi na haya hayakuwa makubaliano yetu kabisa? Kwa sababu ni kweli mimi sawa nilitembea na mke wake, lakini sikumpa ujauzito. Kwa nini yeye kanifanyia hivi?
Bwana, usiniulize maswali yako ya kipumbavu hapa. Unachotakiwa kujua ni kwamba ile mbegu ya upendo tuliopanda pamoja kwako ilishakufa na imeota kwa rafiki yako. Kwa hiyo naomba chora talaka hapa. Mwenzio ninataka nimuoe baba mtoto wangu. Si unajua nina mimba yake? Tunatakiwa tuende tukamrutubishe mtoto sasa hivi. Kwa hiyo naomba usinicheleweshe. Andika talaka ning'oe.
Siku saba, siku saba zimekuwa mtihani kwangu. Siku saba, oh, zimekuwa mtihani. Tukutane kwenye siku saba, siku saba, oh saba, siku saba. Yeah.
Martin. Martin.
Tukiacha yote tisa, tukiacha moja 10 ndo inakuja baada kunsaliti. Tukutane kwenye siku saba, siku saba, siku saba, oh yeah. Siku saba, siku saba, siku saba. Martin, pole kwa kulia, yatapita one day. Hizi shida za dunia zina mwisho one day, one day, zina mwisho one day, one day, one day. Oh yeah, yeah. Kosa nimefanya mimi, lakini ndo linaniliza. Naumia, naumia. Yani sasa hivi sili silali na kupona imekuwa mtihani. Asa nitamwambia nini? Naumia, tamaa imeniweka gizani. Asa hivi nitacheka na nani? Rafiki hatuelewani, yani naumia. Siku saba, Saba, siku saba,